Lakini Mungu alitutatulia tatizo hili kupitia mwanaye Yesu Kristo. Acha tusome kitabu cha nabii Isaya sura yake 53. Kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 53, tuanzane na mstari wa 4 hadi mstari wa 10. Uone jinsi Yesu alivyofumbua au alivyotegua kitendawili hiki cha sisi wanadamu wote kuadhibiwa. Kitendawili hiki aliweza kukitegua kupitia mwanaye msalabani. Isaya 53 mstari wake wa 4 hadi mstari wake wa 10, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Hakika alichukua udhaifu wetu sisi wanadamu, huyo ni Yesu Kristo, na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa, lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu. Kumbe zile dhambi ambazo sisi hatuwezi kujiokoa nazo, Yesu alikuja ili aweze kupigwa kwa niaba yetu, kwa sababu tumeona Mungu ni mwenye haki na ni lazima adhibu dhambi. Kwa hiyo mwanaye akajitolea kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi, ili Mungu aweze kufurahia kuadhibu dhambi, ili Mungu aweze kutenda haki yake kupitia kuadhibu, ili aweze kuhukumu dhambi. Lakini mwanaye akajitoa, akasema kwamba mimi watu wa ulimwengu nimewapenda upendo usiokoma. Kwa hiyo kuliko waangamie na nawapenda, lazima niende nijitoe kwa ajili yao. Kwa hiyo Mungu akasema nenda jitoe. Kwa hiyo haki ikapita, kwa sababu ili ghadhabu ya Mungu iweze kuisha ni pale ambapo Mungu anakuwa ametenda haki. Kwa hiyo ikabidi amwadhibu Yesu kama Biblia ambavyo imaliza kusema. Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, maovu yangu, maovu yako ndugu mtazamaji, ndiyo aliyosababisha Kristo Yesu kuchubuliwa. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake. Ina maana alibeba adhabu, lakini adhabu hiyo sisi katuletea amani. Na kwa majeraha yake sisi tumepona. Kwa hiyo yale majeraha ambayo Yesu Kristo ameyapata alipopigwa mijeledi, ilikuwa inastahili sisi ndio tupigwe vile, kwa sababu sisi ndio wakosaji. Yeye hakukosa, hakutenda dhambi, lakini akaadhibiwa. Ni upendo usiokoma, upendo wa milele. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Ndio Biblia ikasema sisi wote ni watenda dhambi, hakuna anayestahili, hakuna anayeweza kujifariji, maana sisi wote tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa hiyo, yani maovu yetu, dhambi zangu, dhambi zile ambazo watu wengine wanasema ni ndogo ndogo, wengine wanasema ni kubwa kubwa, zote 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 Yesu amezichukua. Ndio maana alipokuwa msalabani akasema kwamba yameisha, yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. Hili ni neno ambalo lilikuwa likitumiwa sana katika mila na desturi za Kiyahudi. Ina maana yamekwisha ni neno ambalo sio la kawaida. Yamekwisha katika neno la Kiebrania ilikuwa likitamkwa tetelestai, tetelestai. Tetelestai ilikuwa na maana gani? Na ilikuwa inatumiwa katika nyanja mbili, katika mahakama na katika biashara. Katika mahakama, mtu anapokuwa ametenda dhambi au anapokuwa ana hatia, anapokuwa amesimama mbele za haki, hakimu akisimama na kusema kwamba tetelestai, maana yake mtu huyu amewekwa huru. Haleluya. Maana yake hatia yake imeondolewa. Na Yesu akasema tetelestai, maana yake imekwisha, kwa sababu alikuwa ameshabeba adhabu yetu sisi. Pia katika biashara, kama vile ambavyo unaona watu wanaweza wakachukua madeni mengi lakini wasiweze kuyalipa. Unaweza ukaenda kwa mwenye duka kila siku unakuwa unachukua deni huku unamwahidi kumlipa mwisho wa mwezi, lakini unashindwa kulipa lile deni. Lakini mfanyabiashara yeye mwenyewe akisimama na kusema tetelestai, maana yake lile deni amekusamehe bure. Kwa hiyo dhambi zetu zimesamehewa bure na Mungu kupitia kifo cha mwanaye msalabani. Ndugu mtazamaji, Biblia hiyo hiyo inayosema kwamba Mungu ni upendo, Mungu ambaye ametupenda upendo wa milele, inasema kuwa Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo kama Mungu ni mwenye haki, ni lazima aadhibu dhambi.
Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 34 mstari wa 7b inasema hivi: wala si mwenye kuhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Mungu hawezi kujifanya kama vile haoni hatia kwa sababu ni mwenye haki na ni hakimu mwenye haki ambaye ni lazima aadhibu kosa. Kwa hiyo makosa yetu, dhambi zetu lazima ziadhibiwe na hakimu mwenye haki ambaye ni Mungu wa Israeli. Haleluya. Tunao shida sote, maana sote tumetenda dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu alitutatulia tatizo hili katika nafsi ya Yesu Kristo. Mungu alitutatulia tatizo hili katika nafsi ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kama tunavyoona katika kitabu cha nabii Isaya sura yake ya 53 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa. Kumbe Mungu mwenye haki, hakimu mwenye haki, ili kuhakikisha kwamba ameikomesha dhambi, ameiadhibu dhambi, ilibidi atatue tatizo hili kupitia nafsi ya mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo akaja kujitoa kwa niaba yake ili kupunguza, kwa niaba yetu. Yesu akajitoa kwa niaba yetu ili kupunguza, ili kutoa au kupunguza jazba au ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo hukumu ambayo sisi watenda dhambi tungeipokea ni ile ambayo Yesu Kristo ameipokea: kupigwa mijeledi, kuchapwa, kuteswa, kuvikwa taji la miiba, kuchomwa mkuki ubavuni, kutundikwa msalabani, kuhesabiwa mtu mwovu. Ina maana akayabeba maovu yetu. Ni kwa sababu gani? Yeye alikubali kujitoa, akawa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, kama vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakitoa dhabihu ili waweze kutakaswa dhambi zao. Kwa hiyo Yesu akawa dhabihu na ametolewa mara moja na kwa wote, lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Maovu yangu ameyabeba, maovu yako ameyabeba, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Kwa hiyo Mungu ni mwenye haki. Ilikuwa inabidi atuadhibu, ilikuwa inabidi aniadhibu, ilikuwa inabidi kuadhibu wewe unayenisikiliza. Lakini Yesu kwa sababu ametupenda upendo usiokoma, upendo wa milele kama tulivyoona katika kitabu cha Yeremia pale, ikabidi ajitoe sasa, adhabu ile aipokee yeye. Alionewa na kuteswa, hata hivyo hakufungua kinywa chake. Yesu huyo aliongozwa kama mwana wa kondoo apelekwaye machinjoni, kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wamkatai manyoya, hivyo hakufungua kinywa chake. Kwa kuonewa, kwa kuhukumiwa aliondolewa. Nani awezaye kueleza kuhusu kizazi chake? Kwa maana alikataliwa mbali na nchi ya walio hai. Japokuwa tumemkataa, japokuwa hatutaki kumpokea, japokuwa hatutaki kumsikiliza, japokuwa hatutaki kuelewa haya, japokuwa hatutaki kumuonea huruma, japokuwa hatutaki kupokea uzima wa milele tunaopata katika Kristo mwanaye, lakini yeye tunaona kwamba dhambi zetu, hatia yetu ameibeba, japokuwa tunamkataa. Alipigwa kwa ajili ya makosa ya watu wa Mungu. Mungu mwenyewe anasema hapa, alipigwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kiburi pamoja na waovu. Wakamfanyia kaburi pamoja na waovu. Maana yake alihesabiwa miongoni mwa waovu pamoja na matajiri katika kifo chake, ingawa hakutenda jeuri wala Hapakuwa na hila kinywani mwake. Yesu katika maisha yake aliyoishi duniani aliishi maisha matakatifu, hakuwahi kutenda dhambi, alikuwa ni mtu mkamilifu mbele za haki, mbele za watu na mbele za Mungu. Lakini kwa sababu ya makosa yetu alipigwa, alitundikwa. Na Biblia inasema kwamba amelaaniwa atundikwaye msalabani. Kwa hiyo laana yako na laana yangu amezibeba msalabani. Lakini yote haya tuliona kwamba yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kama tulivyoona katika kitabu cha Waefeso pale 2. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ni neema, Mungu ametufanyia neema. Kumchubua na kumsababishia ateseke ni neema ya Mungu. Maana yake Mungu alipenda iwe hivi, kwa sababu mwanadamu asipotee, kwa sababu ya upendo wake wa milele usiokoma. Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia, hatia. Mtu mwenye hatia anastahili hukumu, na hukumu hiyo katika Biblia tuliona kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hukumu ya dhambi ni mauti. Kama vile dhambi ilivyoleta mauti, ndivyo mauti inawafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Ilikuwa inabidi mtu afe, ilikuwa inabidi mimi nife, ilikuwa inabidi mimi nihukumiwe, wewe uhukumiwe, lakini hukumu hiyo Yesu akaibeba. Haleluya. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, Yesu Kristo alifanya kazi kubwa sana ambayo mimi na wewe tusingeweza kuifanya. Alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Imekwisha ni neno ambalo liko kiupana sana katika tamaduni na mila za Kiyahudi, kwa sababu ni neno ambalo lilikuwa likitumiwa katika biashara na katika tuseme katika haki, maana yake mahakamani. Neno hili imekwisha lina maana kubwa sana katika mila za Kiyahudi. Kwa sababu gani? Lilikuwa likitamkwa tetelestai katika Kiebrania, tetelestai, tetelestai, imekwisha. Maana yake mtu mwenye hatia, mtenda dhambi, mtu ambaye amefanya maovu, akisimama mbele ya hukumu ili kuhukumiwa kwa sababu ya makosa yake, hakimu akasimama na kumtakasa na kusema kwamba dhambi yake imesamehewa, makosa yake yamesamehewa. Alikuwa akisimama na kutamka kwamba imekwisha. Maana yake tetelestai. Mtu mwenye hatia akisimama mbele za haki katika mila na desturi za Kiyahudi na kuambiwa tetelestai, papo hapo anatoka na furaha kwa sababu dhambi zake, hatia yake imeondolewa. Na wewe ndugu msikilizaji, kama utapenda kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, dhambi zako, hatia yako itaondolewa. Pia ilikuwa ikitumika katika biashara. Mfano, mtu anaweza kawa na kila siku anachukua deni, kila siku anachukua deni, anaenda kukopesha, anakopesha, anaenda nakopa, nakopa, nakopa. Sasa muuza duka akaona kwamba yule mtu hawezi kulipa lile deni, limekuwa ni kubwa, deni kubwa sana. Mfano, tunaona watu ambao wanategemea mshahara wa mwezi huwaga ni watu wenye madeni sana. Inaweza kufikia hata mwisho wa mwezi, yani pesa yote ambayo ameitumikia, akisema kwamba alipe madeni, analipa yote, matumizi mengine hayapo. Lakini muuza duka yule akimhudumia yule mtu, kwa sababu ya deni lake kuwa kubwa, alikuwa akisimama na kusema tetelestai, maana yake yamekwisha, maana yake deni lako nimekusamehe. Mtu huyu alikuwa akiondoka na furaha kwa sababu deni lake limesamehewa. Kwa hiyo na Yesu alipokuwa msalabani akasema kwamba imekwisha, imekwisha, maana yake tetelestai katika Kiebrania. Yesu Kristo ni nani? Hili ni swali ambalo watu wengi wamejiuliza, watu waaminio hata wasioaminio, mpaka waaminio. Swala hili linaendelea kuwachanganya. Swali hili Yesu Kristo nani linaendelea kuwachanganya. Ndugu mtazamaji, wewe ungeweza kusema kuwa Yesu Kristo ni nani? Najua una jibu lako hapo ulipo, unajibu. Hata mimi hapa nilipo ninajibu. Lakini acha tuangalie kile ambacho Biblia inasema juu ya Yesu Kristo. Biblia inasema kuwa Yesu ni Mungu na pia ni mwanadamu. Kwa sababu katika kitabu au Injili takatifu ya Yohana mstari wake wa kwanza na tunaruka wa 14, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake Yesu. Naye neno nani? Yesu alikuwako kwa Mungu, Naye neno maana yake Yesu alifanyika mwili. Kumbe Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu. Ina maana ili aweze kuibeba dhambi yako ilibidi avae mwili wa binadamu, mwili wenye maumivu, mwili wenye kuteseka, mwili wenye kupata njaa, ili kabisa aweze kubeba maumivu sawa na yale ambayo ungeyabeba. Kwa hiyo ile mijeladi ambayo alipigwa alihisi maumivu. Watu wengi wanasema huyu alikuwa ni Mungu Bwana, asingeweza kuumia, lakini kwa sababu alikuwa amevaa mwili kama huo kwako, aliumia kwa sababu ilibidi kabisa avae mwili completely, mwili wa kibinadamu kabisa, ili aweze kuibeba hukumu hiyo kwa maumivu makali. Kwa hiyo maumivu, alihisi maumivu. Usiseme kwa sababu ni Mungu hakuhisi maumivu, ni Mungu katika mwili. Kwa hiyo alifanyika binadamu ili abebe hatia yako. Usijifariji mwanadamu, usijifariji ndugu msikilizaji. Acha tusome kitabu cha Wafilipi tuone huyu Yesu. Kitabu cha Wafilipi kinatamka wazi kuhusu kile Yesu alichokifanya. Kitabu cha Wafilipi tusome Wafilipi sura yake ya pili mstari wa 5 hadi wa 11. Mstari wa pili nasema, mstari wa 5, sorry, mstari wa 5 hadi 11. Wafilipi 2:5 hadi 11 nasema, kuweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hasa. Yesu alikuwa na asili ya Mungu hasa. Ndio maana tumeona kwamba Yesu alikuwa Mungu pia mwanadamu na asili ya Mungu hasa. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikilia, bali alijifanya si kitu. Alijifanya si kitu, manake alivaa mwili wa kudharauliwa, mwili wa binadamu kabisa kama mwili huo wa kwako. Akajifanya yeye si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa. Alikuja kama mtumwa, naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Ni nafsi ya Mungu iliyofanyika umbo la binadamu ili kuweza kuibeba hatia ya mwanadamu. Naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akatii hata mauti.